Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Hii imekuwa ni kama desturi yetu ili kuweka historia nzuri au kuweka kumbukumbu nzuri kwa wananchi. Kwa hiyo tunapofanya marathoni hii, basi tunaweka uelewa katika jamii yetu, lakini pia tunakuwa tukichangia matibabu yale ya watoto au watu wenye midomo wazi au midomo sungura kwa lugha watu ambao wameizoea. Dhumuni letu au vision yetu sisi kama taasisi ni kuweka awareness, kuweka uelewa kwa jamii, kuwaonyesha jamii ni nini ambacho kama taasisi tumekidhamiria. Sisi tunahusika na vitu vikuu vitatu. Ndugu mgeni rasmi, The Same Qualities Foundation inahusika na upasuaji wa watoto wa midomo wazi, au tunasema sisi tunarejesha tabasamu kwa watoto wenye midomo wazi au midomo sungura. Tulianzisha marathon hii ili kuweka awareness kwa jamii kwamba watoto hawa wengine wanafichwa, watoto hawa wengine wanauliwa na wazazi wao katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo The Same Qualities Foundation ilichukua jukumu hili na kuweza kuweka hii marathon ili watu wapate ile elimu, wajue namna gani hawa watoto wanatakiwa kuwa wanaweza wakatibika na wakapata kuwa wazima kabisa. Kwa hiyo na marathon tumeifanya mwaka uliopita 2022. Sasa tunategemea kufanya tarehe 3 mwezi wa 9 2023 ili kuendelea kuweka uelewa. Lakini 2022 mpaka sasa 2023 tumefanyia watoto 297. Tuna vituo, yani hospitali ambazo tu washiriki tunafanya nao, hospitali 14 katika mikoa 10 hapa Tanzania na visiwani Zanzibar. Upasuaji huu unafanyika na madaktari wa ndani kabisa ya nchi hii.
Marathon yetu itakuwa tarehe 3 mwezi ujao na itakuwa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid, ndipo mahali tunaanzia na kumalizia, na tumelenga kuwa na wanariadha 1000 ambako kit zile za kukimbilia kwa maana ya t-shirts ambazo ni customized na medali tayari zimeshaingia nchini. Sajili katika maeneo mbalimbali, lakini wito mkubwa ni kwamba watu wajisajili ili ile pesa unayolipia kwa ajili ya usajili ule iweze kusaidia angalau mtoto mmoja mahali fulani hapa nchini. Kwa tunashukuru sana, kama ilivyosemwa ni kwamba tumeenda katika maeneo ya mbali ambayo si rahisi kufika ukiwa mtu mmoja, lakini kutokana na ushirika wa hawa wadau ambao wanatusupport tumeweza kufika katika maeneo ambayo ni ya mbali zaidi.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya Arusha kuomba taasisi na mashirika mbalimbali yaliyoko wilayani Arusha waguswe, waweze kusaidia jamii hii, waweze kusaidia taasisi hii ili iweze kusaidia watoto wetu, ndugu zetu, rafiki zetu ambao si kwa utashi wao wamepata zile changamoto. Na mimi niwaambie, haya mambo watu huwa hatuombi. Kuzaliwa hivyo haombi, inatokea.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.